Wa Yesu.
Amen.
Tunaenda kusikia Injili, neno la Bwana. Nataka nikukaribishe. Na leo tunaenda kujifunza kuhusu jina la Yesu. The power of the name of Jesus Christ. The power of the name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu ni asante kwa neno lako takatifu. Mimi ni chombo, mimi mtumishi wako. Baba, nitumie kwa utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu aende akafunze wapendwa hawa kulingana na mapenzi yako. Na katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipokuwa anatoka hapa duniani, baada ya kuhubiri Injili, baada ya kusulubiwa pale msalabani, baada ya kuzikwa na kufufuka, aliwatokea wanafunzi wake. Na Yesu alipotokea wanafunzi wake, hakuwaambia maneno mengi, aliwaambia maneno machache na akawaagiza, akawapatia the Great Commission, akawatuma kwenda kuhubiri Injili kwa viumbe vyote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 17 hadi mstari wa 18 tunaanza maandiko yetu kuyasoma pale Jumapili ya leo, kwa sababu nataka tujue uwezo ulioko katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Marko Mtakatifu 16 mstari wa 17 hadi 18, maandiko anasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Haya ni maneno ya Yesu. Yesu alisema ya kwamba yule anayeamini jina lake, yule ambaye anaamini Injili, yule ambaye anaamini neno lake atatenda mambo makuu, atatenda mambo ya kiungu, atatenda miujiza katika jina lake, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema kwa jina langu, kwa jina langu ishara zitafuatana nao. Anasema kwa jina langu watatoa pepo. Praise the name of the living God.
Amen.
Wale ambao wataamini Injili, wale ambao wataamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wale ambao wataamini Yesu alikufa kwa ajili yao, Yesu alimwaga damu kwa ajili yao, wale ambao wataamini ya kwamba Yesu ameshinda shetani, Yesu ameshinda dhambi, Yesu amefufuka, Yesu atarudi tena, watakaopokea hiyo Injili na kuiamini, Yesu anasema ya kwamba kwa jina langu watatenda maajabu. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Praise the name of the living God.
Amen.
Ukitaka kutoa mapepo yale ambayo yanafanya watu washikwe na wazimu, yale ambayo yanafanya watu wapangawe, yale ambayo yanafanya watu watoroke nyumbani wasionekane tena. Ukitaka kutoa mapepo yale ambayo yanaingia katika watu wanakuwa wagonjwa, madawa yanashindwa, madaktari wanashindwa, watu wa mitishamba wanashindwa. Ukitaka kutoa mapepo sugu, unahitaji jina la Yesu. Praise the name of the living God.
Amen.
Mapepo yanatii jina la Yesu Kristo. Sio elimu, sio shahada ya degree, sio pesa nyingi, sio maarifa mengi, sio mamlaka mengi ya dunia hii, sio marafiki wengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni jina la Yesu. Jina la Yesu ndilo ambalo unahitaji, na unahitaji jina la Yesu kwa kuamini na kuokoka na kumpokea kama Mwokozi, kama mwana wa Mungu. Na ukiwa na Yesu ndani yako, maandiko anasema kwa jina lake utatoa pepo. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa hivyo wenye mapepo hawastahili kupelekwa kwa waganga. Wenye mapepo hawastahili kupelekwa kwa wachawi. Wenye mapepo wanastahili kuletwa kwa watu ambao wameamini Yesu, watu ambao wameamini jina la Yesu, wako na nguvu, wako na uwezo wa kutoa mapepo. Jina la Yesu linatoa mapepo. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa jina la Yesu utasema kwa lugha mpya. Kama unajua lugha moja tu ya Kikamba, kwa jina la Yesu utajua Kiingereza. Kwa jina la Yesu utajua Kiswahili. Kwa jina la Yesu utajua Kifaransa. Kwa jina la Yesu utajua Kijerumani. Maandiko yanasema katika jina la Yesu wale wanaomwamini watanena kwa lugha mpya. Wanafunzi siku ya Pentekoste, wakati Roho Mtakatifu aliposhuka akaingia ndani yao, maandiko yanasema waliweza kunena kwa lugha mpya.
Watu ambao walikuwa wametoka katika sehemu mbalimbali wakija kufurahia sikukuu ya Pentekote, walisikia wakinena kwa lugha zao. Watu ambao wamepokea Roho wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo wako na uwezo wa kunena kwa lugha mpya, wako na uwezo wa kunena kwa lugha za malaika. Praise the name of the living God.
Amen.
Watu watasikia ukinena Kijerumani, watasikia ukinena Kifaransa, watasikia ukinena Kikikuyu, watasikia ukinena Kiembu, kwa sababu ya jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina la nguvu, ni jina la ishara, linatoa mapepo, linapatia mtu uwezo wa kunena kwa lugha mpya. Praise the name of the living God.
Amen.
Katika mstari wa 18 Yesu anasema watashika nyoka, watashika nyoka kwa jina la Yesu, watashika nyoka. Nyoka ni shetani. Katika shamba la Edeni nyoka alimtokea Hawa kwa mfano, shetani alitokea Hawa kwa mfano wa nyoka. Yesu anaposema watashika nyoka, anamaanisha kwamba wataweza kumshika shetani, watamshika kichwa wamkanyangie chini, watashika mapepo yakanyangie chini, watashika nguvu za giza waweze kukanyangia nguvu za giza chini. Wale ambao wanaamini kwa jina la Yesu watashika nyoka. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa jina la Yesu, dada yangu, utamshika mchawi, utamkamata mchawi akose kupumua, utamkamata mchawi akose kufanya mazingaombo yake, utamkamata mganga, utakamata mfunga majini, utakamata mtu wa Illuminati, hataweza kufanya kazi zake, hata kuweza kufanya mazingaombo yake, kwa sababu Yesu anasema kwa jina langu watashika nyoka. Praise the name of the living God.
Amen.
Utawashika waganga na wachawi wakwame kabisa, hawataweza kufanya kazi zao, hawataweza kuroga watu tena, hawataweza kuangusha magari tena, hawataweza kutoa watu kafara tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji jina la Yesu kusimamisha kazi ya shetani. Praise the name of the living God.
Amen.
Elimu haiwezi kukupatia hayo mamlaka, pesa haziwezi kukupatia hayo mamlaka, marafiki hawezi kukupatia hizo nguvu, hizo nguvu za kushika nyoka, hizo nguvu za kushika shetani na kukwamisha kazi yake na kuharibu programu zake zinapatikana tu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na maandiko anasema hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Hata wakinywa kitu cha kufisha. Unajua uko na adui wengi sana, na kama hujui, wacha nikuambie, uko na adui. Uko na adui ambao wako na mpango wa kuwekea sumu katika chakula. Uko na adui wana mpango wa kuwekea sumu katika maji, katika kinywaji chako, ama katika pombe kama wewe ni mlevi. Maandiko yanasema watu ambao wameokoka, watu ambao wametakaswa, watu ambao wamezaliwa mara ya pili, watu ambao wamesamehewa dhambi zao na wamejitenga na wamekuwa watoto wa Mungu. Maandiko yanasema hata wakinywa kitu chenye kudhuru hakitawafisha kamwe. Praise the name of the living God.
Amen.
Adui anaweza kujificha na aweke kitu kibaya katika chakula chako na ukose kujua, na uje uombee kile chakula na ubariki kile chakula, utakula na hakitakudhuru. Na adui atashangaa, atashangaa akiona unatembea, atashangaa ukiona hujaenda hospitali, atashangaa ukiona hujakufa, atashangaa ukiona hujazikwa. Ni kwa sababu hii ni ahadi ya Mungu. Anasema hata wakila kitu chenye kudhuru, hata wakinywa kitu chenye kudhuru, hakitawadhuru kabisa. Praise the name of the living God.
Amen.
Na hii ndio sababu hauna haja ya kuogopa hawa wachawi, hauna haja ya kuogopa hawa adui. Watu wameenda kwa waganga wakatibiwa, wameenda wakapewa irizi, wameenda wakapewa vitu vya kinga, vya kuwakinga, ili watu wabaya wasiwapatie vitu vibaya katika vyakula vyao, wasiwapatie vitu vibaya katika maji yao. Maandiko yanasema ya kwamba wale ambao wameokoka, wale ambao wamempokea Yesu Kristo, hata wakila kitu chenye kudhuru, hata wakinywa kitu ambacho kinadhuru, hakitawadhuru kabisa. Kitu chenye kufisha hakitawadhuru kabisa. Mwana wa Ngai na iwe.
Amen.
Haleluya. Ni Yesu unahitaji. Unahitaji tu jina la Yesu. Unaomba hicho chakula, unasema katika jina la Yesu, Baba bariki chakula hiki. Kama kilikuwa na kitu cha kufisha, kitu ambacho kinaweza kuleta amoeba katika mwili wako, kinaweza kuleta parasites, zileta magonjwa ya typhoid, Mungu anaondoa zile parasites, Mungu anaondoa zile bakteria, kwa sababu jina la Yesu ni jina la baraka. Jina la Yesu linabariki chakula. Jina la Yesu linabariki maji. Katika Exodus 23 Maandiko anasema ya kwamba nitabariki chakula chenu na nitabariki maji yenu na nitaondoa magonjwa katikati yenu. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa hivyo kwa jina la Yesu vyakula vyetu vinabarikiwa, maji yetu yanabarikiwa, na yakiwa yamewekwa vitu ambavyo vinaweza kufisha havitatudhuru kamwe. Praise the name of God.
Amen.
Yesu akaendelea akawaambia wanafunzi wake ya kwamba kwa jina langu wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Kwa jina la Yesu utaweka mikono juu ya mgonjwa naye mgonjwa atapona. Jina la Yesu linabeba nguvu za dawa. Praise the name of the living God.
Amen.
Vile unaenda hospitali, daktari anakupima, anakuambia uko na malaria, anakuambia ugonjwa ambao unakusumbua ni tumbo, ugonjwa ambao unakusumbua ni pipa, ni typhoid, ni amoeba. Anakupatia mandawa, anakuambia kunywa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Jina la Yesu lina dawa kamili. Praise the name of the living God.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba wewe dada ambaye umeokoka, wewe ndugu ambaye umeokoka na umeamini, umetiwa mafuta na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo utawekelea wagonjwa mikono nao watapona. Praise the name of God.
Amen.
Hawatapona kwa sababu uko na PhD degree. Hawatapona kwa sababu uko na pesa nyingi sana. Hawatapona kwa sababu uko na connection, uko connected na watu wakubwa. Watapona kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu utawekelea wagonjwa wa ukimwi mikono na watapona. Kwa jina la Yesu utawekelea wagonjwa wa saratani mikono na watapona. Kwa jina la Yesu utawekelea watu ambao wako na ugonjwa wa arthritis. Ugonjwa wa arthritis ambao unasumbua wazee sana siku hizi. Ugonjwa wa malaria. Malaria ndio ugonjwa ambao unaua watu wengi sana duniani. Lakini kuna ndawa na watu wamekataa kutumia ndawa. Kuna ndawa na kanisa imekataa kutumia ndawa. Kuna ndawa na ndugu na dada wamekataa kutumia ndawa. Watu wanaenda makaburini kabla ya wakati wao kufika, kabla ya miaka yao kufika. Tumezika watu wengi wakiwa wadogo. Tumezika vijana wengi sana ambao bado wangekuwa wanatumikia taifa la Kenya, ambao bado wangekuwa wanatumikia familia zao. Tumewazika kwa sababu watu wamekataa kufanya kazi ambayo Mungu amewapatia. Kanisa tumekataa kuomba, wahubiri tumekataa kuamini neno la Bwana, na tumeachilia shetani auwe watu na apeleke watu makaburini mapema. Kuna madaktari wengi sana wamezikwa leo, kuna walimu wengi wamezikwa, kuna marubani wamezikwa, mainjinia wamezikwa, hata wahubiri wengine wamezikwa kwa sababu tumekuwa na uzembe, tumekuwa na shaka, tumekataa kufanya vile Yesu alisema. Mtu akigonjeka tunaenda tunamwekelea mikono, na kwa jina la Yesu tunaponya magonjwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Usikubali mtoto akufe mapema. Usikubali mama akufe mapema. Usikubali baba akufe mapema. Usikubali jirani akufe mapema. Kama unaweza kufika mahali pale, ukuwe na imani, na katika jina la Yesu ende ukamuombee na ukamwekelee mikono na ukasema, katika jina la Yesu, ugonjwa ninakuambia toka, ninasimamisha kifo, ninasimamisha mauti, ninasimamisha maumivu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sio kwa nguvu zako, sio kwa hekima yako, sio kwa masomo, sio kwa pesa. Labda una pesa, sio lazima ukuwe na pesa, sio lazima ujulikane na watu wengi, sio kwa jina la kanisa lako, ni kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Wagonjwa wale ambao wako pale sokoni, wagonjwa wale wako pale shuleni, wagonjwa wale ambao wako kule hospitali, wanangojea mtu ambaye ako na imani, wanangojea mtu ambaye anaamini neno la Bwana, ambaye anaamini neno la Yesu Kristo. Yesu alisema, nendeni mkahubiri Injili kwa viumbe vyote, wale watakaoamini na kubatizwa wataokoka, na kwa jina langu watawekelea mikono yao wagonjwa, na wagonjwa watapona. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna watu wanasumbuliwa na vidonda na vipele ambavyo haviponi, na magonjwa mengine ni uchawi, wametupiwa na wachawi. Lakini kuna dawa ambayo haijaribu pesa. Watu wanachenga mamilioni ya pesa, watu wanachukua mikopo waende India, waende wakatibiwe. Watu wanafanya harambee, wachange mamilioni ya pesa, waende wakafanyiwa upasuaji wa moyo, upasuaji, wabadilishiwe kidneys. Watu wametumia pesa nyingi sana, watu wamegharamika, wazazi wamepoteza mali yao, watu wamepoteza mifugo yao, watu wameuza mashamba, watu wameuza magari yao, Watu wameuza maduka yao kwa sababu ya magonjwa. Dawa imepatikana, dawa imepeanwa bure. Dawa ni jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Pale wagonjwa ambao wamelazwa pale hospitali, wengine wamelemewa wako pale nyumbani, wengine wanasikia sauti yangu wakiwa hapa sokoni. Ninasema kuna dawa ambayo haiuzwi. Dawa ni jina la Yesu, na jina la Yesu ni kwa imani. Maandiko yanasema kwa imani watawekelea wagonjwa mikono na watapona. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa nini ugharamike utumie mamilioni ya pesa? Kwa nini ugharamike uuze shamba? Kwa nini uuze gari lako? Kwa nini uuze plot yako? Kwa nini uchukue mkopo wa benki, usumbuke, uhangaike, upate depression? Na tumepewa uponyaji free of charge. Kuna dawa, dawa ni jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Hata wewe mwenyewe wakati unapohisi maumivu katika mwili wako, huwa unashika mahali panauma, unawekelea mikono, kama ni kifua, kama ni kichwa unawekelea mikono, kama ni miguu unawekelea mikono, unasema kwa jina la Yesu ninaondoa ugonjwa huu. Yesu alisema watawekelea mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Praise the name of the living God.
Amen.
Wagonjwa wote ambao nimeombea na nimewekelea mikono, wote wamepona kabisa, wamepona. Wengine walikuwa wametibiwa kabisa mara miaka na madaktari, wamekunywa madawa, wameumia kwa muda mrefu, lakini wakati wamekuja tukaongea na kuamini neno la Bwana, nikaomba nikawekelea mikono, nimeona Yesu mwana wa Mungu akiwaponya. Kuna dawa, haleluya.
Amen.
Kuna dawa. Kuna wimbo unasema kuri dawa, kuri dawa, kuri dawa, kuri dawa, kuri dawa, kuri dawa. Dawa ni jina la Yesu Kristo, haleluya.
Amen.
Umekunywa dawa mpaka umeanza kupata maalaji. Umekunywa dawa mpaka zimeanza kunuka. Umekunywa dawa mpaka mwili umeanza kuvimba. Kuna dawa moja ambayo ingharimu pesa, ni jina la Yesu. Yesu anasema watawekelea wagonjwa mikono, na mimi nakaribisha wagonjwa waje niwawekelee mikono hapa kanisani, waje niwawekelee mikono wapone. Na mimi nawapatia hicho kibali wale ambao mnasikiliza, mkitoka hapo mkawekelea wagonjwa mikono kwa jina la Yesu na wagonjwa watapona. Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Yesu linabeba ishara. Jina la Yesu linabeba ndawa. Medicine is in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Kama vile umbu, mosquito. Mosquito anabeba parasite za malaria. Ukisikia mosquito analia, usipokaa katika neti ukubali ya kuume, malaria inaingia. Mosquito ikikuuma hivi tu inatumbukiza virusi vya malaria katika mwili wako. Jina la Yesu likitajwa, jina la Yesu linabeba uponyaji. Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Yesu linabeba uponyaji. Tukisema kwa jina la Yesu, kifua kikuu kinapona. Kwa jina la Yesu asma inapona. Kwa jina la Yesu mgongo unapona. Kwa jina la Yesu blanda inapona, kidney zinapona, moyo unapona, malaria inapona, ukimwi unapona, kisonono kinapona, kaswende inapona. Jina la Yesu linabeba ndawa. Jina la Yesu linabeba uponyaji. Praise the name of the living God.
Amen.
The name of Jesus carries miracles. Hallelujah.
Amen.
Musa alipoitwa na Mungu kwenda kukomboa wana wa Israeli kule Misri, alipewa fimbo. Aliambiwa, hiyo fimbo Musa ambayo iko mikononi mwako, kwa hiyo fimbo utatenda ishara, na ishara ambazo utatenda Farao ataona na ataachilia wana wa Israeli. Akaambiwa Musa, hiyo fimbo ambayo umeshika mkononi mwako ndio utakayotumia. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na sisi wa Kristo, sisi kanisa, wale ambao tumeokoka, Yesu ametupatia jina lake. Jina la Yesu ndio fimbo ambayo tumepewa. Kwa hilo jina tutavunja nguvu za giza. Kwa hilo jina tutaharibu ufalme wa shetani, tusambaratisha nguvu za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ndio fimbo ambayo umepewa dada yangu, ndio fimbo ambayo umepewa ndugu yangu, ndio fimbo umepewa mama. Ukatumie hiyo fimbo ambayo umepewa, jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna nguvu katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Jina la Yesu limejaa maajabu. The name of Jesus is full of wonders. Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu miaka nyingi kabla ya Yesu kuzaliwa. Nabii Isaya alitabiri akasema hivi katika Isaya mlango wa 9 na mstari wa 6, Isaya chapter 9 and verse 6.
Isaya alitabiri kuhusu Yesu akasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu ambaye ninaongea juu yake, maandiko yanasema ya kwamba yeye ni mshauri wa ajabu. Jina la Yesu limejaa maajabu. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kuona maajabu katika maisha yako, ita jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu limebeba maajabu. It is full of wonders. Jina la Yesu ndio jina limebeba masomo, limebeba kazi na promotion, limebeba ndoa nzuri, limebeba watoto wazuri, limebeba uponyaji, limebeba neema. Maandiko yanasema ya kwamba mtoto mwanaume atazaliwa kwa ajili yetu. Huyu mtoto mwanaume ambaye alizaliwa kwa ajili yetu na Bikira Mariamu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na maandiko yanasema ya kwamba jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Yesu ni Mungu mwenye nguvu, akona nguvu na mamlaka yote. Alifufuka akaambia wanafunzi, nimepewa nguvu na uwezo wote juu mbinguni na hapa duniani. Praise the name of the living God.
Amen.
Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Baba wa milele, ni Baba ambaye hana mwanzo na hana mwisho, na ni mfalme wa amani. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu limebeba nguvu. Jina la Yesu limebeba amani. If you want peace, call the name of Jesus Christ. If you want power, call the name of Jesus Christ. If you want signs and wonders, call the name of Jesus. The name of Jesus is full of power. It is full of peace. Hallelujah.
Amen.
Jina hili limejaa amani. Amani ambayo imekosekana katika dunia inapatikana katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ambazo watu wamekosa. Watu wamekosa nguvu leo kwa sababu ya shida ambazo watu wanapitia, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya ukame, changamoto za kiuchumi, mambo mengi ambayo watu wanapitia. Watu wamekosa nguvu katika miili yao, watu wamekosa nguvu katika mioyo yao. Mioyo ya watu wengi imedhoofika leo, maisha ya watu yanaika katika hali ya udhaifu. Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu, atakupatia nguvu. Ita jina la Yesu, atakupatia nguvu. Yesu ako na nguvu za ajabu. Haleluya. Atakupatia nguvu katika mwili wako, atapatia nguvu roho yako, atapatia nguvu nafsi yako, atakupatia nguvu za kuendelea mbele. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Haleluya.
Amen.
Mungu asiyebadilika, mfalme wa amani. Kihitaji amani katika maisha yako, katika ujana wako, katika uzee wako, katika familia, katika ndoa, katika kazi, amani inapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Number 2, jina la Yesu ni zawadi. It is a gift. Jina la Yesu ni zawadi, zawadi ambayo Mungu ametupatia. Praise the name of the living God.
Amen.
Mungu ametupatia zawadi. Zawadi mtu alifu, zawadi unapewa, ni kupewa unapewa. Mungu aliona tunahitaji kitu ambacho kinaweza kusaidia katika maisha haya, akatupatia jina ambalo liko na uwezo, na hili jina tumepewa kama zawadi. Philippians chapter 2 verse 5 to verse 10. Wafilipo, Philippians chapter 2 verse 5 to verse 10 nitasoma. Hallelujah. Maandiko anasema, iweni na nia hiyo, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo ingawa alikuwa ni Mungu, alinyenyekea. Alinyenyekea kabisa, akachukua mfano wa mwanadamu, akakubali kufa kifo cha msalabani, mauti ya msalaba. Na kwa sababu Yesu alinyenyekea na akafa kifo cha aina hiyo, Ili aweze kutuokoa, ili aweze kutubadilisha, aweze kutuondolea lawama, atuondolee dhambi, atuondolee hatia. Mungu akapendezwa na kile kifo ambacho Yesu alikufa. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 9 maandiko anasema, kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Yesu amepewa jina ambalo liko juu ya majina yale mengine yote. Praise the name of God.
Amen.
Kuna majina mengi sana hapa duniani. Kuna majina ya waganga hatari ambao wachawi hutisha watu na kuambia nitakuendea kwa mganga fulani, nitakuendea kwa mchawi fulani. Lakini nataka kusema ya kwamba Yesu amepewa jina ambalo liko juu ya majina yote. Yesu amepewa jina ambalo liko juu ya jina la shetani. Amepewa jina ambalo liko juu ya magonjwa yote. Jina liko juu ya wachawi wote. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe hapa duniani na hata huko juu mbinguni. Praise the name of the living God.
Amen.
Yesu ambaye amekuokoa, Yesu ambaye unaomba dada yangu, amepewa jina ambalo liko juu ya jina ya wachawi ambao wanakutisha, liko juu ya magonjwa ambayo yanakutisha, liko juu ya madeni ambayo yanakutisha. Chochote ambacho kinasumbua maisha yako kiko chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Ukiita jina la Yesu, chochote ambacho kinatisha maisha yako kitatii, kitanyenyekea, kwa sababu jina la Yesu liko juu ya majina yote. Praise the name of the living God.
Amen.
The name of Jesus, jina la Yesu liko juu ya jina la huyo mtu ambaye anatisha maisha yako, liko juu ya jina la huyo mtu ambaye anatisha kuangamiza familia yenu, liko juu ya jina la huyo mtu ambaye anatisha kumaliza kazi yako, huyo mtu ambaye anatishia afya yako, anatishia amani yako. Kuna jina ambalo liko juu ya jina lake, na ni jina la Yesu Kristo. Ukiliitia jina la Yesu, atatii, atanyenyekea, atakuja chini, kwa sababu Mungu Baba alimkirimia Yesu akampatia jina ambalo limepita majina yale mengine yote. Praise the name of the living God.
Amen.
Ukimwi ukisikia jina la Yesu unatii na unaondoka. Kansa ikisikia kwa jina la Yesu inaanza kuhama mara moja. Kifua kikuu kikisikia kinaambiwa kwa jina la Yesu toka, kinaondoka, kinatii. Jina la Yesu liko juu ya majina yote. Fikiria juu ya majina yote ambayo unajua. Fikiria juu ya majina ya magonjwa ambayo unajua, hata yale ambayo hujui, juu ya madeni, juu ya watu wakubwa, juu ya wachawi, juu ya waganga ambao wanatisha watu. Kuna jina ambalo liko juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna watu wanapenda kutisha watu. Unakutana na mtu anakuuliza, unanijua wewe? Unajua jina langu? Unanijua wewe? Mwambie kuna mmoja ambaye ninamjua, anaitwa Yesu Kristo, ambaye jina lake liko juu ya majina yote. Praise the name of Jehovah.
Amen.
Oh, hallelujah. Kila nguvu ambazo zinashindana na wewe chini ya ardhi zitatii jina la Yesu Kristo. Juu ya anga zitatii jina la Yesu Kristo. Mapepo yote ambayo yanapigana na maisha yako, nguvu za wachawi, nguvu za waganga, nguvu za giza katika bahari zitatii jina la Yesu Kristo. Yesu alipewa jina ambalo liko juu ya majina yote. Praise the name of the living God.
Amen.
Sijui unaogopa nini? Sijui ni nani huyo unamuogopa sana. Nataka nikuambia kwamba jina la Yesu liko juu ya jina lake. Kwa jina la Yesu atapiga goti na atakiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Na wewe umepewa zawadi hii. Mungu amekupatia hii zawadi. Nataka ukajifunze kutumia hii zawadi. Praise the name of God.
Amen.
The book of Romans chapter 11 verse 29. Romans 11 verse 29. Warumi 11 mstari wa 29, maandiko anasema hivi: kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Whatever God has given, he has given. Karama za Mungu hazina majuto. Kile ambacho Mungu amekupatia, amekupatia. Kama Mungu amekupatia jina la Yesu ili uweze kutumia jina hili, ili uweze kubarikiwa, ili uweze kupona, ili uweze kufanya ishara na miujiza, hiki kipawa, hii zawadi ambayo Mungu amekupatia haina majuto. Praise the name of the living God. Wakati Mungu alipokuokoa, alikuokoa. Wakati Mungu alikusamehe dhambi, alikusamehe na akakufanya kuwa mtoto wake. Wakati Mungu alikuponya, alikuponya kabisa na akakuweka huru kabisa.
Karama za Mungu, the gifts of God, hazina majuto. Hakuna wakati Mungu anakaa anasema ninajuta kumwokoa yule dada, najuta kumponya yule dada, najuta kumbariki yule dada. Karama za Mungu hazina majuto. Kile ambacho Mungu amekupatia ni chako, na hauwezi ukanyang'anywa na shetani, hauwezi ukanyang'anywa na mwanadamu, isipokuwa wewe mwenyewe ukumpatie kwa kupenda kwako, kwa hiari yako, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto. Mungu amekupatia jina, a powerful name, jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Watu ambao wamesoma wanafinyiliwa sana na magonjwa, na watu ambao hawajasoma wanashinda magonjwa kwa sababu wako na jina ambalo limeshinda madigrii yote. Watu ambao wako na pesa wanafinyiliwa na magonjwa madogo madogo, lakini watu ambao wana pesa, yale magonjwa wanakanyagia chini kwa sababu wako na jina ambalo liko na nguvu kuliko pesa. Wako na jina ambalo liko na nguvu kuliko shahada za digrii. Wako na jina ambalo liko na nguvu kuliko mtutu wa bunduki. Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Yesu liko na nguvu kuliko kifaru. Vile vifaru ambazo zinatumiwa na wanajeshi, zile bunduki sophisticated zinatumiwa na wanajeshi, kuna jina ambalo liko na nguvu kuliko bunduki hizo, kuliko vifaru vile. Ni jina la Yesu mwana wa Mungu. Na wewe ambaye umeokoka, Mungu amekupatia hii zawadi. God has given you a name. Kindly, can you use the name of Jesus to overcome the powers of darkness, to overcome the powers of hell, the principalities of hell? Praise the name of the living God.
Amen.
Katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 13 mstari wa 21, nataka nikuonyeshe ya kwamba kila Mungu amekupatia, amekupatia na hakiwezi kuchukuliwa na mtu. Kama amekupatia nguvu za uponyaji, amekupatia. Kama amekupatia nguvu za maono, amekupa. Kama amekupatia imani, amekupatia. 2 Kings chapter 13 verse 21. Maandiko yanasema hivi: ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipogusa mifupa ya Elisha, alifufuka, akasimama kwa miguu. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Yaani Elisha nabii wa Mungu alikuwa amekufa na akazikwa. Na wana wa Israeli wakipigana na majeshi ya adui, mmoja wao akakufa, na wakabeba yule maiti, wakaenda wakatupa katika kaburi la Elisha. Ile maiti ilipogusa mifupa ya Elisha hivi ikafufuka. Haleluya.
Amen.
Mifupa ya Elisha bado ilikuwa na nguvu za kiupako, za kiunabii. Maiti anagusa hiyo mifupa na anafufuka. Kama mifupa ya mtu ambaye alikuwa amekufa inafufua mtu, na wewe uliye hai, je, unaweza kutendaje? Kuna mambo makubwa unaweza kutenda katika jina la Yesu. Ni vile hujachukua hatua ya imani, ni vile umekuwa na shaka. Kuanzia Jumapili ya leo, weka shaka kando na uende ukatoka katika jina la Yesu, uende ukaponya wagonjwa, uende ukatoe mapepo, uende ukasimamishe kazi ya shetani, uende ukaharibu kazi ya wachawi, uende ukaharibu kazi za wafunga majini, kwa sababu umepewa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Na karama ya Mungu haibadiliki. Alipokuokoa na akasema wewe ni mtoto wake, na akasema umesamehewa dhambi, na amekujaza Roho Mtakatifu, amekupatia hicho kibali, ni chako mpaka utakapotoka katika hii dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika jina la Yesu, unapoita jina la Yesu, mbingu inaitika. Ukiita jina la Yesu, mbingu inaitika. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu ni ngome imara. It is a strong tower. Praise the name of God.
Amen.
Kama unahitaji mahali unaweza kujificha na ukuwe salama, ni katika jina la Yesu Kristo. Wakati mambo yanapoharibika, wakati anga inapobadilika, wakati mazingira yanapobadilika, wakati hatari inapotokea, inaweza kuwa ni kuvamiwa na majambazi, inaweza kuwa ni kuvamiwa na magonjwa, inaweza kuwa ni hatari ya aina yoyote ile, hata inaweza kuwa ni ajali. Jina la Yesu Kristo ni ngome imara. Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Yesu, ukiliitia jina la Yesu utakuwa salama. Jina la Yesu ni ngome imara. It is a strong tower. It is a strong tower. Mithali 18 mstari wa 10. Proverbs chapter 18 and verse 10. Maandiko yanasema hivi: jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Praise Jesus.
Amen.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa imara. Wakati kunapokuwa na misukosuko ya maisha, wakati adui anatupa mishale yake ya magonjwa, mishale ya mapepo, mishale yake ya laana, mishale yake ya mauti, kuna mahali unaweza kukimbia ukajificha na ukawa salama, ni katika jina la Yesu. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia na akawa salama. Haleluya.
Amen.
Wakati waganga wanakutisha, wakati wachawi wanakutisha, wakati wanakuendea kinyume masaa ya usiku, wakati wanakufanyia njama za siri ili wakuangamize, kuna mahali unaweza kuficha nafsi yako, kuna mahali unaweza kuficha uhai wako, kuna mahali unaweza kuficha maisha yako, ni katika jina la Bwana. Maana maandiko yanasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, na mwenye haki huikimbilia akawa salama. Haleluya.
Amen.
Unahitaji kuwa umeokoka, unahitaji kuwa umesamehewa dhambi zako, kwa sababu ni mwenye haki anayekimbilia ile ngome na anakuwa salama. Dada, wakati wa hatari, wakati wa dhoruba, wakati wa mikasa, wakati wa mateso, wakati adui ameinuka, wakati adui amekuja kama maji mengi, wakati adui amekuja kama upepo, wakati adui amekuja kwa mfano wa magonjwa, unahitaji kukimbilia ngome iliyo imara, na ngome iliyo imara ni jina la Bwana, ni jina la Yesu. Ukikimbilia hilo jina utakuwa imara, utakuwa salama. Praise the name of the living God.
Amen.
Chochote ambacho kina jina lazima kitii jina la Yesu Kristo. Mawimbi ya maisha, haya maisha yamejaa mawimbi, storms of life. Haya maisha yako na mawimbi. Unaanza biashara, mawimbi yanakuja, mambo yanakuwa magumu, hakuna wateja, bei zinabadilika, kazi inataka kusambaratika. Unakimbilia jina la Bwana, utakuwa imara. Biashara yako itakuwa imara, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika familia kunakuwa na mawimbi, familia inakabiliwa na changamoto nyingi sana. Shetani anataka kuharibu familia, anataka kuleta magonjwa, anataka kuleta kifo, anataka kuleta kisirani, anataka kuleta madeni. Familia yako iweke katika Yesu Kristo. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki anaikimbilia na anakuwa salama. Ukificha familia yako katika ngome hii imara ambayo ni jina la Bwana, familia itakuwa imara. Haleluya.
Amen.
Mawimbi ya magonjwa, mawimbi ya magonjwa, mara ni kichwa kinauma, mara ni tumbo linauma, mara ni miguu imeanza kuuma, mara ni masikio yameanza kuuma, mara ni meno yanauma, mara ni macho yameanza kuleta shida, mara ni mwili umeanza kuvimba, mara ni kizunguzungu, mara uelewi ni nini kinatokea, umekosa hamu ya chakula, unasikia ni kama unakufa. Ni mawimbi, ni mawimbi ya magonjwa, ni mawimbi ya maisha. Jina la Bwana ni ngome imara. Mgonjwa anaweza kukimbilia jina la Bwana. Mgonjwa anaweza kuita jina la Yesu akawa salama. Anaweza kuita jina la Yesu, haya mawimbi yakapita, haya mawimbi yakayashinda, kwa sababu jina la Bwana ni ngome imara. Praise the name of the living God. Wanafunzi walipokuwa katika bahari, wakiwa katika mashua, na mawimbi yakaanza kutaka kuangusha mashua yao, walimwita Yesu akamwambia, Bwana, Bwana, uweni tunaangamia. Yesu akaamuka akakemea mawimbi, mawimbi yakatulia, safari ikaendelea salama. Jina la Bwana ni ngome imara. Nataka ukuwe na jina la Bwana. Nataka ujifunze kuliita jina la Bwana. Na hayo mawimbi ya magonjwa, hayo mawimbi katika familia, hayo madeni, hiyo mikosi itakuja kuisha. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana ni ngome imara kwa watu ambao wako na mikosi katika maisha. Kuna watu ambao wako na mikosi. Kuna watu ambao wako na bahati mbaya. Kuna familia ziko na mikosi. Watu wanakufa kwa sababu ya malaria, na hiyo familia imekuwa watu waangamizwa na malaria. Hiyo familia imekuwa watu waangamizwa na ajali. Hiyo familia imekuwa watu wao na majangili. Hiyo familia imekuwa watu wakifika umri fulani lazima wakufe. Watu wakifika kiwango fulani lazima waondoke. Ni mikosi, ni visirani. Jina la Bwana ni ngome imara. Unaweza kukimbilia hii ngome, unaweza kuita hili jina na ukawa salama katika maisha yako. Praise the name of the living God.
Amen.
Kumbuka Mithali 18 na mstari wa 10 ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama.
Kimbilia jina la Yesu Kristo na utakuwa salama. Ndoa yako itakuwa salama. Masomo yako yatakuwa salama. Watoto watakuwa salama. Kazi yako itakuwa salama. Maisha yako yatakuwa salama ukikimbilia hii ngome ambayo ni jina la Yesu Kristo. Mwisho kabisa, ine, jina la Yesu lina upako. The name of Jesus Christ is anointed. Praise the name of God.
Amen.
The name of Jesus is a unique name, it's a special name. Sio jina tu la kawaida, sio jina tu kama majina yale mengine, sio jina tu kama hili langu. Jina la Yesu liko na upako. Jina la Yesu liko na mafuta ya Roho Mtakatifu, na ndio sababu jina la Yesu liko na nguvu. Praise the name of the living God.
Amen.
Yesu mwana wa Mungu anaitwa Kristo. Kristo maana yake ni mti wa mafuta. Yesu ametiwa mafuta na Roho wa Mungu. Yesu ametiwa mafuta na Mungu Baba. Ametiwa mafuta ya kutenda maajabu. Ametiwa mafuta ya kufufua watu, ya kuwaponya, ya kushinda shetani, ya kutenda miujiza. The name of Jesus is anointed. Unapoita jina la Yesu Kristo, unasema ya kwamba ingawa sina nguvu, sasa naita ule upako ambao uko katika jina la Yesu ukaweza kufanya kazi. Haleluya. Unapoita jina la Yesu Kristo, unasema ugonjwa huu ingawa sina uwezo wa kuutoa, ingawa sina maarifa ya kutoa, lakini ule upako ambao uko katika jina la Yesu ndio ninaoita sasa. Kwa upako huo huu ugonjwa ukatoke. Kwa upako huo ajali ikasimame. Kwa upako huo mauti ikasimame. Kwa upako huo madeni haya yakakome. Jina la Yesu liko na upako. The name of Jesus Christ is anointed. Jesus is anointed. Hallelujah. Na upako ni nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu alipewa upako huu bila kipimo, without measure. Hallelujah. And whatever cannot resist God, it cannot resist the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Kumbuka Daudi na Goliathi. Kumbuka Goliathi alikuwa amebeba mkuki. Kumbuka Goliathi alikuwa na ngao. Kumbuka Goliathi alikuwa na nguvu nyingi, na alimkabidhi Daudi kwa nguvu za mkuki, kwa nguvu za ngao. Akaona kwamba kuna upanga atamchinja Daudi. Lakini Daudi kijana mdogo akamwangalia Goliathi akamwambia, wewe unanikujia kwa mkuki na ngao na upanga, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na kwa jina hilo la Bwana wa majeshi ambayo umemdhihaki leo nitakuua na nyama yako nitapatia ndege wa angani. Haleluya.
Amen.
Na kijana Daudi kwa jina la Jehova akachukua jiwe moja, na akakuja mbio, akarusha jiwe, akamgonga Goliathi kipaji, akamweka chini Goliathi, akamwangusha Goliathi, akakufa. Daudi akakata kichwa chake. Haleluya.
Amen.
Kwa jina la Bwana. Jina la Bwana liko na nguvu, liliweza kuangusha Goliathi. Kila Goliathi katika maisha yako, kila mtu ako na Goliathi katika maisha yake. Kuna Goliathi ambaye anakuvamia, amekuja kwa mfano wa ugonjwa, amekuja kwa mfano wa madeni, amekuja kwa mfano wa fitina, amekuja kama kifo, amekuja kama tisho kubwa, amekuja kama uchawi, amekuja kama mapepo majini. Kila Goliathi ambaye ameinukia maisha yako, utaenda kumwangusha chini kwa jina la Bwana. Utaenda kumwangusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu jina la Yesu liko na nguvu. Goliathi alitumiwa jina la Bwana. Daudi alisema kwa jina la Bwana, wewe Goliathi nitakuangusha chini, na akaweza kummaliza. Haleluya.
Amen.
Huyo Goliathi ambaye ameinukia ndoa yako, ameinukia familia yenu, ameinukia wazazi wako, ameinukia watoto wako, ameinukia kazi yako. Jumapili ya leo tunapoenda kuingia katika maombi, nenda ukaseme, wewe Goliathi wa magonjwa, wewe Goliathi wa madeni, wewe Goliathi wa kifo, wewe Goliathi wa chuki, leo ninakukabidhi katika jina la Yesu, jina ambalo liko juu ya majina yote, na ninaenda kukuangusha chini na ninaenda kukumaliza katika jina la Bwana. Haleluya.
Amen.
Goliathi alimkujia Daudi akiwa na upanga, ameshika upanga na ameshika ngao. Kuna watu wanataka kukumaliza wakitumia majini. Kuna watu wanataka kukumaliza wakitumia uchawi. Kuna watu wamechukua majangili wamewapatia pesa, wanataka wakumaliza wakitumia pesa. Lakini mimi nasema na wewe utasimama imara na utawakabili katika jina la Bwana, maana hili jina la Bwana liko Hallelujah.
Amen.
The name of Jesus can bring down every Goliath, every Goliath in your life. Petro katika Matendo ya Mitume mlango wa 3, naelekea tu kumaliza. Acts of the Apostles chapter 3 verse 6 to 9. Petero akapata kiwete pale katika lango la hekalu. Kiwete akamwangalia Petero na Yohana, akatarajia kupewa pesa, kupewa zawadi. Lakini Petero hawakuwa na pesa, hawakuwa na elimu. Kile ambacho walikuwa wamebeba ni jina. Sema jina.
Jina.
Petero alikuwa amebeba jina. Yule mwombaji pale nje ya hekalu alitarajia apewe kitu. Petero akamkazia macho, akamwambia, mimi sina dhahabu na mimi sina fedha, lakini kile nilicho nacho nitakupatia. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama, simama utembee. Haleluya.
Amen.
Petero akamshika, akamuinua yule kiwete, yule mlemavu ambaye alikuwa amekaa pale zaidi ya miaka 30, mtu mzima ambaye alikuwa kiwete miaka hiyo yote, kwa jina la Yesu miguu yake ikapata nguvu, akasimama, akaruka, akatembea, akaingia katika hekalu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sio kwa elimu, sio kwa pesa. Petero hakuwa na pesa. Petero hakuwa na elimu nyingi. Petero hakuwa na ujuzi mwingi. Petero hakuwa amebeba kitu kingine isipokuwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Hilo jina ambalo umebeba, hilo jina liko na uwezo, hilo jina liko na nguvu, hilo jina linaweza kutenda mambo makuu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amekwama miaka nyingi sana. Kuna familia imekwama miaka nyingi sana. Kuna jambo limeshindikana miaka nyingi sana. Unaweza kulikomboa kwa jina la Yesu. Unaweza kubadilisha hiyo hali kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Tumia jina, umepewa jina. Haleluya. Tumia silaha, umepewa silaha. Fimbo ambayo Mungu amekupatia ni jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Musa alipewa fimbo, akaambiwa Musa, nenda kwa Farao na utatumia hiyo fimbo, utafanya ishara, na Farao ataona ishara na ataachilia wana wa Israeli. Naye Mungu amekupatia jina la mwana wake Yesu Kristo, amekuambia jina ni hili, nenda ukatoe mapepo, nenda ukamaliza waganga na wachawi, nenda ukapambana na watu wa Illuminati, nenda ukapunje hizo laana, nenda ukapunje ngome za adui, nenda ukapunje madhabahu ya umaskini, nenda ukapunje hayo madhabahu ya kifo cha mapema, ukapunje madhabahu ya utasa, ukatoe korona, ukaponye ukimwi, ukaponye wazimu. Kwa jina la Yesu umepewa jina, umepewa jina. Uko na jina ndani yako, uko na jina ambalo liko na nguvu. Tumia jina la Yesu mwana wa Mungu, ita jina la Yesu, ponya wagonjwa kwa jina la Yesu, toa mapepo kwa jina la Yesu, ponya familia, ponya kazi, ponya ndoa, ponya utasa kwa jina la Yesu, simamisha ajali kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Hallelujah.
Amen.
The name of Jesus is very powerful. Alisema kwa jina la Yesu, simama na utembee. Na mimi nataka nikuambie ninapomaliza, kila wakati ukiingia katika gari, ukiingia katika gari tu na uone hili gari limeanza kwenda vibaya, kwa sababu wakati mwingine shetani anaingiza mapepo ndani ya madriver akitaka kunywa damu za watu. Driver anasahau ya kwamba amebeba wanadamu, anaanza kuendesha gari carelessly. Ukiona driver ameanza kuendesha gari carelessly, ita jina la Yesu. Jina la Yesu liko na nguvu. Ukiita jina la Yesu, Yesu atatuma malaika. Yesu atakuja akae katika steering. Malaika atakuja akae katika steering. Malaika atakuja akae katika na karibu na brake. Malaika atakuja atashika usukani. Malaika atacontrol na ajali itafanyika na mauti itatokea na watu watasalimika, na utasalimika ndugu yangu, utasalimika dada yangu, hautakufa mapema. Ita jina la Yesu. Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Yesu liko na nguvu. Jina la Yesu liko na nguvu. Yule mchawi Balaamu alipokuwa anaenda kulaani wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamebarikiwa, naye Mungu akatuma malaika akasimama mbele ya Balaamu, akasimama mbele ya punda, punda akakataa kutembea. Balaamu akapiga punda mara tatu, punda akaongea kama mwanadamu. Haleluya!
Amen.
Akasema, kwa nini umenipiga mara tatu? Kila siku huwa ninakubeba na sijawahi kataa kukubeba siku hata moja. Malaika akatokezea akamwambia Balaamu, Kama si punda huyu mimi ningekuua. Ita jina la Yesu. Ukiita jina la Yesu, Mungu atatuma malaika. Malaika atasimama mbele ya gari, malaika atasimamisha ajali, malaika atasimama pale hospitali, malaika atasimamisha mauti. Hautakufa, hautapelekwa mochari mapema. Ita jina la Yesu. Wakikupeleka emergency ward, wakikupeleka ICU, wakikupeleka intensive care unit, ita jina la Yesu. Yesu atatuma malaika, Yesu atatuma Roho Mtakatifu, Yesu atatuma malaika. Malaika atafunga mlango wa mochari, malaika atasema utakufa, malaika atabadilisha hiyo hali. Jina la Yesu liko na nguvu. Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Yesu liko na nguvu. Ita jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu atatuma malaika. Malaika watazuia majambazi, malaika watazuia majangili, hawatakuchinja, hawatakuua, hawataona mama yako, hawataona kazi yako, hawatakufikia. Mungu atatuma malaika. Jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu ni kitu maajabu yanatendeka. Jina la Yesu limejaa ishara. Jina la Yesu limejaa miujiza. Jina la Yesu liko na nguvu. Praise the name of the living God.
Amen.
Yohana the Apostle alishikwa akatumbukizwa ndani ya pipa ambalo lilikuwa linachemuka, pipa la mafuta. Wakachemusha mafuta na wakamshika Yohana, wakamtumbukiza ndani, wanataka kumkanga kama samaki. Mtumishi wa Mungu, wanataka kumkanga kama samaki. Wakasahau ya kwamba Yohana alikuwa na jina, jina la Yesu. Jina la Yesu simamisha kifo, jina la Yesu simamisha mauti. Yohana akaita jina la Yesu, wakamweka ndani ya pipa. Yohana akakataa kuchomeka. Haleluya!
Amen.
Akakataa kuchomeka. Pipa liko na mafuta yanachemka, ametumbukizwa ndani, ametoka pale akiwa mzima, akakataa kufa. Wakaenda wakamtupa katika kisiwa cha Patmo akiwa hai. Praise the name of the living God.
Amen.
Mungu akaanza kumuonyesha ufunuo. The book of Revelation iliandikwa na Yohana akiwa katika ziwa la Patmo. Baada ya kutumbukizwa katika pipa la mafuta akakataa kufa. Ukiita jina la Yesu, hata wakikutumbukiza katika moto hautachomeka. Hata ukichemsha maji wakuweke ndani hautachomeka. Jina la Yesu linaokoa, jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linasalimisha. Nataka ujifunze kuita jina la Yesu mwana wa Mungu, na chochote ambacho ni pingamizi katika maisha yako kitakuja kukwama mara moja. Praise the name of the living God.
Amen.
Ninamalizia kwa kusema hivi, tumejifunza juu ya jina la Yesu. Tumesema ya kwamba jina la Yesu limejaa maajabu. Ukitaka kuona maajabu katika maisha yako, mambo ambayo wanadamu hawataamini, ita jina la Yesu Kristo. Praise the name of God.
Amen.
Maajabu, wonders yako katika jina la Yesu. According to the book of Isaiah chapter 9 and verse 6, he shall be called Wonderful Counselor. Maajabu yako katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of Jesus.
Amen.
Jina la Yesu ni zawadi. Umepewa, it is a gift. Tumia hii zawadi. Praise the name of God.
Amen.
Namba tatu ni ngome imara. It is a strong tower. Ukitaka maisha yako yakuwe salama, jifiche katika ngome hii. Jifiche katika jina hili la Yesu. Wacha jina la Yesu likawe ndio kinga yako na maisha yako yatakuwa salama. Mwisho, jina la Yesu liko na upako. It is anointed. Unapoita jina la Yesu, huo unaita upako wa Mungu. You call the anointing of God to come and rescue the situation, na mbingu inaitika. Praise the name of Jesus.
Amen.
Mbingu inaitika. Kila wakati ukiita jina la Yesu, mbingu inaitika. Nataka tusimame mbele ya uwepo wa Bwana tukamaliza kwa maombi. Let us stand in the presence of God. Tumalizie kwa maombi. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa sababu ya injili ambayo tumesikia mchana wa leo. Nasema ni asante kwa sababu ya ibada ambayo tumekuwa nayo. Mungu, umenena nasi, umetubariki katika sifa, umetubariki katika matoleo, na sasa umetubariki kupitia kwa neno lako takatifu. Umetukumbusha juu ya jina la Yesu mwana wako. Na Yesu alisema wale watakaokubali na kuamini jina hili, kwa jina lako wataponya magonjwa, kwa jina lako watatoa pepo, kwa jina lako watatenda maajabu. Hawa ambao wako hapa kanisani, Jehova, ingawa labda hawana elimu nyingi, hawana pesa nyingi, hawajui watu wengi, Lakini wako na jina lako, na kwa sababu wako na jina lako Baba, ninawaombea, nawaombea kibali, nawaombea hiyo neema ikawe pamoja nao. Kwa jina lako wakaponya magonjwa, kwa jina lako wakatoe pepo, kwa jina lako wakafanya ishara na maajabu. Hata wale ambao wanatusikiliza kwa media kupitia kwa Facebook na wanaamini jina lako Yesu Kristo, kwa hilo jina wakaombea wagonjwa na wakapone, kwa hilo jina wakatoe mapepo yote, wakatende ishara na miujiza. Baba, ni asante umetuambia jina lako ni ngome imara. Tunakimbia na kujificha chini ya jina hilo Jehova, ili shetani asituone asitufikie, ili adui wachawi, wafunga majini, watu Illuminati, ili ajali na mauti na magonjwa isije ikakaribia maisha yetu. Tunajificha chini ya ngome, ngome imara, jina la Yesu mwana wa Mungu. Yesu, tufiche chini ya ngome hilo. Jehova, tufiche chini ya ngome hilo. Roho Mtakatifu, tufiche kama kanisa, kama familia, kama watoto, kama wazazi, kama vijana. Baba, tupite chini ya ngome hilo. Jina lako tunakimbilia, jina lako tunaliitia. Yesu mwana wa Mungu, tukatufiche, ukatusalimishe. Baba, umetuambia kwamba jina lako liko na upako. Twahitaji upako huo, twahitaji huo upako katika maisha yetu, kama Petro alivyomwambia yule kiwete ya kwamba kila alicho nacho anampatia. Baba, twahitaji hilo jina, maana jina hilo linaweza kutenda mambo makuu. Tukatembee na jina hilo tunapotoka hapa kanisani, tunapoelekea nyumbani, tunapoelekea kazini, tunapoelekea shuleni, kila mahali tukatembee na jina la Yesu, tukafanye kazi kwa jina la Yesu, tukaombe kwa jina la Yesu, tukapokee majibu kwa jina la Yesu, tukavunje nguvu za giza, tukaondoe magonjwa, tukasimamishe mauti, tukaharibu uchawi na uganga kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu naombea wale wote ambao wamesikia injili hii, na kama kuna wagonjwa katikati yao, ninaponya yale magonjwa. Nanyosha mkono wangu kwa imani, nanyosha mkono na kusema, Jehova, mkono wako wa rehema ukaguse mahali ambapo panauma, wakapone mara moja katika jina la Yesu. Kama ni mapepo yalikuwa yanawasumbua, na amuru yale mapepo yakaondoke mara moja na yakatupwa kuzimu katika moto wa jehanamu. Kama ni mauti ilikuwa imewakabili, na isimamisha katika jina la Yesu, na isimamisha katika jina la Yesu, na isimamisha, maana jina la Yesu tumepewa liko juu ya majina ya mauti. Ninasimamisha madeni, ninasimamisha visirani, nasimamisha uchawi na uganga, nasimamisha mateso na mitego yote ya adui ninaharibu katika jina la Yesu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea amani ipitao ufahamu wa mwanadamu. Katika jina la Yesu nawaombea afya, ninawaombea afya nzuri, ninawaombea kutembea katika nuru, nawaombea ushindi katika maisha haya. Ninawafunika kwa damu ya mwana wa Mungu. Yesu, nafunika kwa damu yako, nawafunika kwa damu yako, damu yako ikawatetee, damu yako ikawaponye, damu yako ikawalinde, damu yako ikawaonekanie, damu yako ikawaongoze, damu yako ikapiga vita shetani na mapepo, damu yako ikavunja kila ngome na kila madhabahu ya adui, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba ukaachilie malaika wakawalinde hao wapendwa wamesikiliza neno lako kwa utulivu mwingi. Naomba wapatie malaika wa neema, wapatie malaika wa rehema, wapatie malaika wa ulinzi, akawalinde, wapatie jeshi la malaika wa vita, wakapigane vita kwa niaba yao na wakawapatia ushindi kwa utukufu wa Mungu aliye juu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakemea giza, nakemea nguvu za giza. Yesu alipewa jina ambalo liko juu ya majina yote, juu ya majina yote ya viumbe vilivyo chini, vilivyo kwenye anga na kwenye mchanga. Kwa hivyo nguvu zozote za giza zinazopigana nasi katika anga, katika maji na mchanga, ninazikemea, ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mwana wa Mungu, ponya hao wagonjwa ambao wako hospitali, ponya wagonjwa wako kule nyumbani, ponya wagonjwa wako kule sokoni. Baba, waponye mwana wa Mungu, patia watoto wako chakula Jehova, patia watoto wako mavazi. Wanaosikiliza injili hii, ninabariki maisha yao katika jina la Yesu.
Nalaani wachawi ambao wanawainukia, ninawalaani wachawi wanaowainukia. Naomba wale wachawi wapigwe vita na malaika wa Mungu, wapigwe vita na Roho Mtakatifu wa Mungu, wasambaratishwe nguvu zao zikalemee kabisa katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, tunapotoka katika nyumba yako, tukatembee ukituongoza, ukitushika kwa mkono wako wa kuume, mkono wa ukombozi na wa nguvu, na kila mawimbi ya maisha yakakome, kila mawimbi ya majaribu, kila mawimbi, kila mazito ya maisha yakashindwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe Mungu ni Mungu mwema, usituache. Wewe Mungu usitupungukie, usituache na usitupungukie. Rehema zako na fadhili zako Jehova zikazidi kuongezeka kwetu, zikazidi kuongezeka kwetu Jehova. Twalibariki jina lako, twalitukuza jina lako. Asante kwa uhai ambao umetupatia, asante kwa kibali umetupa, asante kwa wokovu ambao umetupatia, asante kwa msamaha wa dhambi, asante kwa uponyaji Jehova. Tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea mbele zako, tunachukua neno lako, tunachukua imani, tunachukua neno lako, tunachukua zawadi ya jina la mwana wako Yesu Kristo, ili kwa jina hilo tukawe salama. Katika jina la Yesu, nimeharibu ajali zote za barabarani, nimeharibu ajali za chakula na maji, nimeharibu kila ajali inayoletwa na mdudu, ndege na mnyama. Ajali zinazopangwa na wanadamu nimeziharibu katika jina la Yesu. Nimewanenea kuishi miaka nyingi, mauti ya mapema na ghafla hiyo nimekataa katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ukawapatie wapendwa hawa na wale ambao wananisikiliza Jehova kibali cha kuishi miaka nyingi na miaka ya afya na miaka ya neema. Nakataa shetani mipango ya kuwapeleka hospitali, hiyo nimekataa, nimeizuia, nimeifunga katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ni asante, asante mwana wa Mungu. Baba, naweka kanisa hili mikononi mwako. Tunapoondoka naacha malaika wakalinde kanisa. Tunapoondoka naomba malaika waondoke na sisi, watuzunguke kila upande. Roho Mtakatifu na atujae, utujaze moto wako, utuzunguke kwa moto wako, na moto wako uchome kila ubaya, moto wako uchome kila ila, moto wako uchome kila mtego, uchome kila uchawi na kila laana ya shetani katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Ninazima moto wa wachawi, ninazima moto wa magonjwa, ninazima moto wa visirani, ninazima moto wa ajali, ninazima moto wa mauti, ninazima moto wa madeni, ninazima moto wa kuchukiwa, ninazima moto wa kukataliwa, nazima moto wa dharau, ninazima moto wa adui katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Moto wa ibilisi nimezima, nimezima huo moto, moto wa laana nimezima, nimezima katika jina la Yesu. Maana tumepewa jina, tumepewa jina lenye nguvu, na kwa jina hilo kila moto wa shetani nimezima, nimeuzima kabisa, nimeuzima moto wa mapepo, nimeuzima kabisa moto wa wachawi, nimezima huo moto wa kifo, nimezima moto wa majini katika jina la Yesu. Na nimewakisha moto wa Mungu, nimewakisha moto wa Jehova, ukachome madhabahu yote ya shetani, ukachome madhabahu ya dhambi, madhabahu ya laana, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya mauti, madhabahu ya madeni, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya umalaya, madhabahu ya fujo na chuki, ikachomwe, ikateketezwe na moto wa Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishi. Baba, patia watoto wako vipawa vya Roho Mtakatifu. Ninazidi kuombea wapatie vipawa vya Roho Mtakatifu, na zaidi kipawa cha imani, zaidi kipawa cha upendo, zaidi ukawapatie hekima itokayo juu mbinguni, ukawapatie hekima Jehova itokayo juu mbinguni, ukawapatie upendo wako Baba, ukawapatie imani yako Mwenyezi Mungu, ukawatakase kwa damu ya mwana wako iliyomwagika msalabani, ukawasamehe dhambi, ukaondolee lawama kabisa, majina yao ukayafiche chini ya mbawa zako Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu, popote ambapo adui amekusanyika wakipanga mipango yao mibaya, ninavunja vikao vyao, naachilia moto na mawe katika vile vikao, ninavivunja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sura za wapendwa hawa nazifunika kwa damu ya Yesu Kristo, na sura za wale ambao wanasikiliza Baba katika media nafunika kwa damu ya Yesu Kristo, na kusema ya kwamba wachawi na wafunga majini na watu wa Illuminati Hawatawaona hata wakipiga ramli zao, wataona giza, hawataona sura zao, hawataona maisha yao, hawataona watoto wao, hawataona pesa na kazi zao, maana nimewafunika kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu. Damu ya Yesu ikawalinda na ikawahifadhi sasa mpaka milele, na utukufu ukakurudie Jehova. Wewe Mungu uliye mwema, wewe Mungu uliye mwaminifu, Baba, ukabariki taifa letu la Kenya, amani yako ikatawale katika taifa hili, ukabariki watu wetu Jehova, ukaponye nchi yetu Jehova, ukatubariki kazi zetu, ukabariki uchumi wetu, ukaimarisha usalama wa nchi yetu, ukabariki viongozi wetu kutoka rais wetu Jehova kwenda chini Jehova, ukawabariki Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na mipango ya shetani ishindwe kabisa, mipango ya adui ishindwe kabisa, mipango ya shetani ikashindwe kabisa, mipango ya wachawi na nguvu za giza ikashindwe katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Nuru yako ikaangaze, nuru yako ikatawale, Roho yako akafanye kazi Jehova. Uchumi wetu unapokuwa, watu wanapobarikiwa, watu wanapopona, watu wanapoendelea, watu wanapopata pesa na mali, jina lako likatukuze Jehova, mfalme uliye mwema. Baba, asante kwa sababu umesikia maombi yetu na kwa sababu umejibu maombi yetu. Mwenyezi Mungu, sisi tumeomba kwa imani katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufia msalabani. Amen.
Amen.